Ni mchezaji mzuri sana.
Mm.
Chama jana amechoka, kapoteza nafasi kibao. Kipindi cha pili ndio Chama amekuja amewaka.
Mm.
Lakini kama Chama alipochoka kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Morris na huyu Chama anaanza kupoteza ule ubora wake kwa sababu anatumika sana.
Wanamuoverdose.
Ukimoverdose mchezaji kama Chama, age yake inaondoka, alafu ukiangalia akili nataka mwili hautaki.
Mm. Mm.
Baadaye unaanza kumkataa, sema Chama mchezaji wa kawaida, Chama ameisha.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu unamtumia muda mwingi.
Mm.
Yule Chama ni kama babu kikongwe ambaye age imeanza kusogea.
Mm.
Babu anatakiwa apewe chakula laini laini, ugali mteke mteke, sababu unampa ugali mgumu na minyama nyama kibao, ndio Chama.
Fanya kazi. Eh. Mm.
Sasa Chama unamshindilia mechi za kucheza, unamshindilia dakika za kucheza nyingi, unamchosha yule pale.
Mm. Mm.
Alafu unajua Chama ni mchezaji wa kawaida.
Mm.
Lakini mimi ukiniambia rudisha mkanda wako nyuma, sijawahi kuona namba 10 bora kama Chama kwenye ligi yetu.
Mm.
Kusanya wote. Mimi huko nyuma sikuwepo miaka mingi huko kina Malota Soma, Ball Jagala huko alikuwa anaitwa, mimi sikuwepo, lakini kwa miaka ambayo nimewafahamu namba 10, Chama ndo mchezaji pekee ambaye amekuja kuonyesha dunia kwamba namba 10 anatakiwa kucheza vipi.
Mm. Mm.
Wengine wanatamaa, na ule mtu anataka na yeye afunge.
Mm.
Chama atafunga lakini pale panapobidi. Lakini Chama kazi yake mama ya kwanza anaifanya, kwanza nihakikishe napiga pasi ambazo nielekezi, pasi hasanati, pasi ambazo zinafika, pasi ambayo hii nikipiga hata asipofunga mtu ajilaumu yeye, sio mimi.
Mm. Mm.
Ndio Chama. Mengine anayofunga ni extra tu, ziada tu anataka afunge, lakini Chama hakuna namba 10 ambaye anamfikia.
Mm.
Lakini leo hii tutamlaumu Chama na kumkosoa kwa kumfananisha Chama wa miaka minne mitatu nyuma na huyu Chama wa sasa, lakini sio Chama anaofananishwa na mchezaji mwingine.
Mm. Iliyopita. Mm.
Sasa ukiwa unampa majukumu kila mechi kila mechi, alafu unampa dakika nyingi, unamchosha yule Morris yule. I'm telling you, yule Morris anaenda kumpoteza.
Simba.
Na tabia ya Simba ndio hiyo.
Hapo hapo Friji.
Ogopa, niache bwana.
Eh.
Ogopa sana
Mm.
Simba Sports Club na wazawa. Yaani Simba ndio timu ambayo inauaga sana wazawa Simba.
Mm. Na hivi waga ni kwa nini sana hivi vilabu vikubwa vinaua sana wazawa?
Simba nimetoka kusema kwa sababu
Mm.
wachezaji wakija wa kigeni wanapewa priority ya kwanza. Yaani wao ndio kwamba wana potential kuliko wachezaji waliopo.
Mm.
Lakini before hawajaja wakina Libasse sijui kina Anicet Oura. Huyo Morris ndio alikuwa anaimbwa hapa.
Mm, yeah.
Morris Abraham one of the best player, talented player, gifted player.
Mm. Mm.
Tumemuimba sana.
Mm.
Alikuwa anapiga pasi za hatari sana, pasi hasanati. Akifika nje ya box alikuwa anajaribu, lakini anagimbi yule jamaa mguuni, kuchukua mpira ni ngumu kwenye miguu yake.
Yuko vizuri fitness.
Ana talanta, ameenda kucheza hadi Serbia, ligi ya kulipwa huko Ulaya ujue.
Mm. Mm.
Lakini mwamba amerudi hapa, anakuja kuonyesha vitu leo anakula mkeka.
Mm.
Yaani mechi ya hovyo kama Dodoma Jiji ambao wamekaa nyuma pa kibasi eti Morris acheze.
Mm.
Unamuuliza Matola, wewe kazi yako nini? Kama wewe utetee hata wazao wako hapo.
Acheze.
Chasambi ameanza kurudi taratibu, lakini Chasambi amepoteza uwezo wake.
Mm. Na Simba ndo amesababisha.
Chasambi Simba ndo wamenyonya ubongo wa Chasambi, wamenyonya Chasambi ubongo.
Mm.
Chasambi aliotoka Mtibwa alikuwa mchezaji bora MVP wa mechi timu za ligi za vijana mara kwa mara na hata timu za vijana za taifa.
Vijana. Mm. Mm.
Lakini leo Chasambi brother, ameshakuwa mchezaji normal tu wa kawaida kama saidi ya fundi, yani ni by the way bana, wewe sasa ingia ndaka jaribu jaribu dakika zako tatu na kacheze pale.
Mm. Dakika zako tatu.
Lakini angalia mtu kama Morris, they don't care about him, yani hawafikiri kama kuna Morris kwenye benchi.
Mm. Mm.
Lakini one of the best talent, na nafikiri talent ya mpira kwenye ligi yetu, mzawa mwenye talent ya hatari ya juu ni Morris Abraham.
Mm. Mm.
Ukimzungumzia Morris ndio wale kina Kelvin yuko Dodoma.
Mm. Mm.
So niambie Morris Abraham achezi, unauliza kwamba shida ni kwamba waliopo ni bora kuliko yeye, utagundua kwamba ni ulimbukeni tu wa kupanga kikosi. Kocha tu anasema napanga tu ma legend wangu hapa watanipa matokeo anytime.
Mm.
Brother, don't think about any time. Fikiria zaidi kutengeneza wachezaji ambao watakuwa msaada baadaye, kwa sababu huyo Morris leo haumpi nafasi, iko siku utamhitaji, alafu anacheza under pressure kwamba si ulikuwa umwamini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa leo unampa nafasi kwa sababu ni by the way kwamba bana leo Morris cheza.
Cheza. Mm.
Sasa hakupi kile kilicho bora kwa sababu amekula sana mkeka, na mchezaji akishakaa sana benchi, akiingia ile benchi linaanza kumtesa.
Mm. Mm.
Alipata vizuri. Mfano mtu kama Aloeba jana, tulikuwa tunaona alivyoanza, alianza down.
Nakupata vizuri. Mm.
Kwa nini mkeka benchi lishaanza kumuumiza?
Mm. Inatafuna kiwango chake.
Inatafuna sana viwango vya wachezaji na inawatesa sana.
Mm.
Lakini umeona sasa wengine wanapewa nafasi mara kwa mara. Libasse anafulia, lakini kocha atamng'ang'ania.
Aanze.
Anicet Oura atafulia, kocha atamng'ang'ania, akomae, siku akiumia utaanza kuhangaika, Chasambi, njoo cheza.
Mm. Mm. Mm.
Wapi wachezaji dakika chache chache.
Wape dakika chache na Simba wanasifika katika eneo la ushambuliaji, wameua sana wachezaji. Ukimwacha Kibu Denis ambaye alipewa uraia wa Tanzania, ambaye alijipambania mwenyewe, piga ua, kila kocha akija anamtamani kumtumia.
Alijipambania
Nani mwingine alikuja akaonyesha hapa katika eneo la ushambuliaji pale akafaa vizuri? Hata katika eneo la ulinzi, ukiachana na Yanga ambaye ndio wanajua kulinda vipaji vya wazawa. Mzize ule pale paka ameumia, Dickson Job, Ibrahim Bacca yule pale, panga pangua. Ukienda pale juu unapata wachezaji, lakini Simba hailindi wazawa. Hii inakupa na kusaidia mbele, na hata kesho akimsajili yoyote mzawa ambaye alishakuwa bora kule, akienda pale, kama tabia ndio zitakuwa hiko bana, ni chama tu acheze. Je, hawa wachezaji wanacheza kwa commission? Kocha kuna unaokota kidogo kwa wachezaji au unakuaje? Kwa sababu haiwezekani mimi leo niambie eti Morris Haiwezekani.
Kuna asilimia kadhaa hivi.
Yaani uniambie mtu kama Morris, mimi eti Morris yule kweli. Morris akienda Yanga wanafurahia. Kwa sababu baadhi ya wachezaji wa Yanga wamechoka, ni ukweli. Wanahitaji kupumzika. Mtu kama Max amechoka sana. Pacome anahitaji kusaidiwa, lakini unakuwa na Morris kwenye benchi, angecheza mechi nyingi sana. Lakini Simba sio kwamba eti ndio wako bora sana wale waliopo, ni kwamba tu wana exposure, wamepanda ndege, wametoka huko, wamekuja hapa.
Wamekuja kucheza.
Lakini Morris bado anaweza akawafunika sana, lakini papara alizonazo sasa hivi anapoteza magoli sana. Kwa nini? Kwa sababu anatokea kwenye benchi. Amekuwa saidia fundi nini kwa wa kawaida. Yaani kutoka kuwa Morris Abraham mwenye skills sasa hivi ameweza kuwa mchezaji wa kawaida.
Kawaida ni.
Bana muondoke bana. Bana nataka nini?
Tumalize na hili bana. Kujitumua kunalipa.
Nilikwambia.
Kujitumua kunalipa.
Naambiwa cheki wa WhatsApp nani tena huyu?
Angalia kamera.
Asije kawa chaopa ule. Bosi wangu amenifuata kuja kunichukua. Ashakasirika.
Kujitumua kunalipa.
Kujitumua kunalipa.
Na kumelipa zaidi.
Nilikuwa nawaambia watu kwamba mchezaji kama babangu yule pale bwana. Unapozungumzia Yanga, babangu yule pale mwambie kitu na Yanga Afrika yake bwana. Ila juzi walishikwa sharubu na watoto. Bana. Mwambie sana baba, tundu la sindano. Ilikuwa ni tundu la sindano babangu. Nilikuwa nasemaje?
Kujitumua kunalipa.
Alafu maswali gani unauliza? Oh, umeshaanza kuchukua vitu kuja nazo hapa.
Kujitumua kunalipa bwana.
Nilisema Nickson Kibabage, watu wanamchukulia poa. Unajua ni watu kwa sababu hawamfahamu. Watu waambie tu itawasaidia. Huyo Kibabage huyo Kibabage ambao ninyi mnasema anajitumua, amemzidi exposure hadi Zimbwe. Hapo sasa ndio watu watakasirika. Hapo sasa ndio watu watakasirika. Huyo Nickson Kibabage ambaye leo mnamuona anajitumua, mnashindwa kuelewa kwamba Nickson anamzidi exposure hata Mohamed Hussein Tshabalala.
Shabalala.
Neno unakasirika nini? Unajua Yanga wanawatesa sana wachambuzi waandishi.
Shabalala bana.
Yanga na Usimba.
Shabalala bana ni dunia nyingine ile.
Hivi unajua maana exposure?
Exposure. Au ni nini?
Hiyo sipo ili watu watakucheka, hiyo inabidi ukaikata. Exposure. Exposure maana yake kwamba mchezaji ametoka hapa, amevuka ndege, walau amepanda ndege, ameenda amesafiri kama masaa matatu manne, kaenda kucheza na nchi fulani. Exposure hiyo.
Kwani
Huyo Kibabage ana exposure kuliko Zimbwe kwa sababu ameenda kucheza Difa Hassan El Jadid ya Morocco na Simon Msuva, umesahau?
Nakumbuka.
Si ndio? Na ameenda kucheza kule masaa takriban 11 hadi 12 angani. Hiyo ni ya one way, ya moja kwa moja. Ila ukisafiri hadi Dubai au Istanbul itachukua masaa mengi kwa sababu unazunguka, sio? So jamaa amesafiri hadi Morocco, kaenda kuzima kule. Unaona vizuri?
Masaa 11.
11 angani.
Iko juu.
Alafu eti anajitumua. Kwa hiyo wanaosema anajitumua, kwanza hebu ampe heshima yake. Huyu dogo ana exposure akiwa na umri mdogo, na hadi kuona unapata nafasi kwenda kucheza nje hata kwa dakika chache, na maana kuna kitu unacho, talanta iko ndani yako, lakini namna ambavyo watu wanaitumia. Amecheza Mtibwa, ameanza Moro Kids, amecheza Mtibwa. Kibabage ameanza kuwaka akiwa na AFCON ya vijana under 17 ya Gabon, Serengeti Boys ile ya moto. Alikuwepo yeye, Kibwana Shomari, Dickson Job, sijui Ali Msengi, kina Ali Ngazi, Oscar Yohana Nkomola, unapata vizuri.
Kina Ali Msengi,
Hawa hapo sasa. Kina Sopu, kina Mwenda ndio walikuwepo wao. Kwa hiyo sishangai kumuona mimi eti leo Kibabage anaanza kuwaonyesha watu. Alichokuwa anakosa Yanga na Singida ni ile hype. Hype. Na kingine alichokuwa anakosa ni mechi. Game.
Alikuwa hapati nafasi.
Game za kutosha na imani. Unaweza kupewa nafasi lakini unachukuliwa tu kama wewe wa ziada fulani kaumia. Nenda kacheze pale. Sawa? Na hata alipoenda Singida, Imoro ilibidi atolewe kwa mkopo.
Akaenda Mtibwa. Yaani Gamondi anamwambia Imoro, mimi namtaka huyu Kibabage ndo acheze. Na panga pangua akawa anacheza Singida. Imoro alifukuzwa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya huyu.
Yeah, Kibabage.
Alienda kwa Kibabage alimtoa. Kwa hiyo watu wanaojua mpira ndo wanajua Kibabage ni mchezaji aina gani. Wewe umeona jana alitengeneza partnership yake na Chama kipindi cha pili. Wakatengeneza fluidity, nipe nikupe, ana underlap, ana overlap, anashuka, anapanda, ana accelerate. Wakatengeneza fluidity na Chama. Nipe nikupe, one touch football. Wakatengeneza pre assist na assist anafunga, na magoli yote yametokea upande wa kushoto. Ukiachana na lile la mwalimu alilolifunga akitokea katikati ya uwanja, magoli yote mawili yametokea upande wa kushoto. Kwa maana upande wa Kibabage na Chama ambao walikuwa wanacheza upande mmoja, sasa wakaenda kufanya balaa na walienda kuongeza nguvu upande ule. Ura alikuwa anacheza half space katikati yao, alafu yeye na Kibabage na Chama wako upande wa kushoto kwenye kona, wakawa wanafanya matusi ya hatari mle.
Watengeneza.
Bosi wangu ndio anaongea maneno mazito. Ikawashwa cross pre assist pamoja na assist. Nickson Kibabage. Na amekomaa, wewe angalia mazoezi anayofanya. Jamaa amekomaa, sasa hivi anakunja kaptula yake.
Kama Komando Kipenzi.
Misuli unaiona. Kama Komando Kipenzi, na ukiangalia amekomaa, amequiver. Kwa nini? Kwa sababu Simba amemwamini na wanamlipa mshahara mzuri.
Wana? Kwani kuna simu kwa alipo?
Siku ukija kuuliza wachezaji watakuja kukuambia. Lakini Simba wanalipa wachezaji kwa wakati.
Niibie Sehemu gani walikuwa wamlipi?
Sasa sitaki kuongea. Simba wanalipa. Kwani ameondokaje Singida?
Singida si nasikia ameondoka.
Wewe tulia bana. Yaani Simba analipa wachezaji wao vizuri kwa wakati, wanakula vizuri, lakini issue inakuja tu hawana bahati ya makombe. Lakini kama ni timu ambayo inalipa vizuri mishahara na hata FIFA hamna habari, ni Simba. Kwa hiyo huyo Kibabage huyo kusanya wote anawazidi exposure. Ni kweli kina Zimbwe mafaa makubwa sana, lakini kwenda kusafiri safiri kucheza cheza walau. Jamaa amecheza timu nyingi zaidi. Ukipiga hesabu ya Zimbwe, Zimbwe amecheza Kagera Sugar. Amecheza Simba Sports Club. Na wapi? Yanga sasa hivi. Lakini angalia huyu jamaa KMC, Mtibwa, Ameenda Al Jadid, ameenda Singida, amecheza Yanga, akarudi tena Yanga, akaenda Singida.
Kapita pita.
Yaani huyu Yanga ndo anaendaga sana. Sasa yuko Simba. Nani ana exposure? So ana exposure, mpeni heshima yake bwana. Naomba muende bwana.
Shukrani.